Mheshimiwa, kwa kifupi tu na kifupi iwezekanavyo, ni kushukuru sana kwa utashi ulio nao, ukakumbuka kwamba kuna tausi waliletwa na baba wa taifa, wakatunzwa vizuri na Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi akakabidhi kijiko kwa Mzee Mkapa akawatunza vizuri. Mzee Mkapa akakabidhi kwa Mzee Kikwete ambaye naye akawatunza vizuri, hakuwala. Leo Mzee Kikwete ametufurahisha, amesema anakwenda na tausi wake Msoga, lakini Msoga kuna nguchiro kule. Sasa amemthibitishia Mheshimiwa Rais sasa, au nguchiro waliokuwepo kule na vicheche waliokuwepo kule sio shughuli yako, au niachie, hawali tausi wangu hata mmoja Msoga kule. Na pia ukamkumbuka Mama Maria Nyerere ambaye ndiye mama yao wa kwanza hawa tausi, naye leo anaondoka nao. Kwa umri wa Mama Maria Nyerere, na nikikumbuka leo Mzee Jakaya alivyokuambia kwamba mimi wale vicheche kule nitapambana nao. Mimi nafikiri shughuli ni ya kwetu mimi na Madaraka kuhakikisha kwamba wale tausi hawaliwi kule. Vinginevyo kwa kweli mimi nishukuru sana kwa utashi uliokuwa nao wa kujenga Ikulu katika namna ya aina yake. Kwanza umetenga eneo kubwa sana, kama ambavyo Mheshimiwa Jakaya alipojenga Chuo Kikuu cha Dodoma. Naamini kwa miaka 300 ijayo hao viongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma hawatakuwa na malalamiko kuhusu eneo. Na hakika kwa miaka 500 ijayo marais watakao kuja shida yao itakuwa sio eneo, maana eneo lipo la kutosha. Sasa nilisema niseme kwa kifupi, naomba iwe hivyo nisiendelee sana. Na kushukuru sana, Mungu akubariki sana. Eneo ni kubwa na umewakumbuka marais wako wenzako wote leo unapokuja kuweka jiwe la msingi katika eneo kubwa kiasi hiki, umewakumbuka wote. Mungu akubariki sana. Una utashi wa aina fulani mpaka na korona ikatukimbia. Asanteni sana, nisiendelee zaidi. Mungu ibariki Tanzania, Magufuli na marais wetu wote wastaafu. Asanteni sana.